Eh? Hiyo mambo rais amesema ifanywe na kina Mbugua huyu wa barabara na Wachira ule wa stima, mwenye kufuatilia kuhakikisha kwamba agizo ya rais kwa watu ya Maragwa imetendeka ni naibu wa rais. Niendelee na hiyo kazi, nisukumie rais kazi, nimsaidie nikiwa mtu yake mkono, ama mnataka nianze kubishana na Rais William Ruto? Mnataka nianze kubishana na rais? Ya mwisho, huyu mheshimiwa wetu, kwa sababu najua waheshimiwa wengine tumekuwa kazini pamoja, Irungu, gavana wetu, MP, ule Betty Maina, waheshimiwa kina Veronica, kina Sabina Mogo na wale wengine, lakini kuna rafiki yetu mmoja tumefika hapa leo kumtafuta, na tunawaomba kwa heshima mutufuatie mheshimiwa wetu Mary wa Maua aungane na William Ruto, tupeleke Maragwa mbele, Murang'a mbele, Kenya mbele. Wangapi wanasema Maua wa Maua aungane na William Ruto? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Kang'ata dakika moja. Huyu Kang'ata wa Marua 1.
Ah, Murang'a eh. Murang'a. Watu wa Murang'a mikono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mheshimiwa Rais, naibu wako His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya Kindiki, Professor, Mheshimiwa wa hapa wa Maua na viongozi wote. Kwanza sisi kama watu wa Murang'a tunakaribisha wageni wote, si ndio? Wajue inasemekana heshima si utumwa. Thank you kwa kukutembelea and tunasema may God bless everyone. La pili, Your Excellency, niko na issue moja inahusu masomo. Iko shida kidogo, tungetaka utusaidie mambo ya masomo. Your Excellency, sisi kama county government mkituomba tumpatie land mtengeneze housing tunampatia. Mkiomba county government tumsupport mambo ya soko, county inamsupport. Hivyo hivyo tungemuomba national government isikataze counties kupatiana bursary Kenya yote. Your Excellency, control budget aliandika barua akasema county zote ziwache bursary. Hapa Murang'a iko bursary inaitwa Nyota Yetu, iko na watoto 1400. Iko pili ile bursary ya watoto wa day school almost 10,000. Kwa ward tuko na 35,000 watu wanasaidiwa na county, in total 50,000 watoto wa Murang'a wanasapotiwa na county government. Hiyo sheria ya control budget inasema tuongee na Ministry of Education ya national government waandike agreement ya transfer of function. Tafadhali na kuomba ambia minister sign ili Murang'a iendelee kupatiana bursary kwa watoto wote. Ya pili, Your Excellency, Murang'a County, I think katika in the entire Mount Kenya ndio tu haina stadium of international status. Hawa vijana wanapenda mpira, wanapenda vitu nyingi, na najua in the next 2 years Kenya itakuwa ina host Africa Cup. Tukiwa na the main stadium hapa Murang'a, watu wa Murang'a watafurahia. La mwisho, Your Excellency, mi naunga mkono watu wa Maragwa Ridge wawe na rami. Nikiwa mbunge, Your Excellency, wa Kiharu, tulimanuva tukaweka rami pande ile ya Kiharu, and I feel as their governor ni wakati wenyu kufaidika na barabara ya rami. La mwisho, Your Excellency, ningeomba ni mambo inahusu seeds za maize ambao tunapatia hao wakulima. Your Excellency, zile maize nileta hazikutosha hawa watu, si ndio? Na reason ilikuwa bei. Bei nanunua kule Kenya Seed, which is a government company, 560, na najua Simlaw Seed kule wameweka chini to 410. Sisi hatukupata kufaidika na hiyo bei ilienda chini.
Na kuomba ndio nifikie more farmers next time national government iuzie Murang'a County Government hiyo mbegu na 410 kama Kenya yote. Hapo sawa? Thank you na Ngai amwĩke wega.
Na 10. Hata ukienda kesho utapata na 410. Wewe endelea na kazi, my friend. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Kwa sababu wale watu wa Kenya Seed walikuwa wamepandisha bei, nikawaambia hapana. Wale wakulima ni watu wa bidii. Wacha tusiwapandishie bei, wapunguze bei, ndio counties na sisi wote na wakulima wote wapate mbegu kwa bei nafuu. Sawa sawa. Mimi nakubaliana pia ya kwamba counties wanafanya kazi mzuri kwa kutoa basari kwa watoto wetu. Kwa sababu basari hakuna watoto wa national government na hakuna watoto wa county government. Si watoto ni watoto wetu sisi wote. Kwa hivyo kama pesa inatoka county ama inatoka national, si pesa ni pesa na basari ni basari. So mimi nakubaliana na counties ya kwamba yule controller of budget amesema ya kwamba ati counties wasipatiane pesa. Mimi sikubaliani na hiyo na tutanyorosha hiyo maneno, na mimi nitaambia waziri wangu afanye kazi na counties, ndio counties waendelee kutoa basari kama vile national government inatoa basari, ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Neguo, tumeelewana? Hapa sasa niko na viongozi wengine, sijui nitawataja majina. Wewe Betty, simama hapo dakika moja, sema tu jambo alafu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mweka wega nĩ gũka kũnyitĩrĩra mũnene wa bũrũri, na mweka wega nĩ gũka kũmwĩra barabara ĩno tũrenda ĩire ta nding'oing'o. Nĩ mweka wega nĩ gũka. Rais, wacha nikuambie, mkutano wako uko na wanafunzi wengi sana. Shule ya Mushagara umetujengea choo, shule ya Keo umetujengea choo, shule ya Matanya umetujengea choo, na sasa leo tunakuomba Rais, kuna mahali hatujakamilisha, utuongeze kakitu tukamilishe. Mimi ninataka kuomba nikiwa hapa, wanafunzi wa hapa ambao wanamaliza high school wanaenda Kiharu kusoma maneno ya technical, hiyo wanaenda Kiharu technical. Sisi tunaomba hapa shule ya Mushagara tufanyiwe renovation na tuletwe equipment, wanafunzi wetu wakuwe wanasomea hapa. Vile vile mimi ninaomba Rais, shule ya Mushagara Secondary itengenezewe administration block. Rais, mimi nataka kusema asanti kwa naibu wako. Naibu wako kulikuwa na wakati mama anaitwa Grace Wanja aliaga, na ni mama wa hapa juu ya kuchomwa na petroli na bwanake, ile maneno tunapigana nayo ya GBV. Naibu wako alitusaidia sana, ni naibu mzuri. Nikimalizia Rais, andũ aitũ ĩgũkamo ĩrĩa ĩ njoku na kami no nginya tũmĩthathae, na mũnene wa bũrũri tũtikugĩrĩria, tũkũmuonia wendo nĩgetha tũkareherwo maĩ ma irrigation, tũkũmuonia wendo nĩgetha barabara citũ cikaira ta nding'oing'o, na tũrehoya tũrĩ othe, andũ othe maingĩre thirikari-inĩ ya Kasongo tũrutĩre andũ wĩra. Na ngauga ndĩ haha Maragwa Ridge, Kasongo ni 10 Express. Ni kusonga na nani? Kusonga na nani? Kusonga na nani? Asanteni sana watu wa Maragwa Ridge.
Haya, kwa sababu ya kuchelewa, mimi hapa na Mwangi Kiunjuri, mpigeni makofi. Niko waziri wangu wa ICT, mpigeni makofi. Niko hapa na Kimani Ichung'wah, leader wa majority, mpigeni makofi. Niko hapo na Wanjiru Sabina, mpigeni makofi. Niko hapa na huyu anaitwa Rubio, mpigeni makofi, ambaye ni mbunge wetu wa East Africa. Anaitwa Eric Muridhi, mpigeni makofi. Huyu muungwana ambaye anaitwa Elijah Mwangi. Huyu Mwangi ndio sasa PS wangu wa mambo ya sports. Na wewe Bwana Mwangi, umesikia ya kwamba hakuna.